الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika siku ya tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban, ambayo ni maarufu kwa Waislamu usiku wa yana wa kupambaukia yeo waitwa Lailatun Nisfi min shahri Shaaban al-Mukarram. Ni usiku wa kupambaukia 15, usiku wa yana na mtana wa yeo ni katika miongoni mwa siku takatifu katika Uislamu, katika masiku ambayo yamesisitizwa kuyahuisha kwa kufanya ibada baada ya Lailatul Qadri. Mmoja ni usiku wa jana, usiku wa Lailatul Nisfi min Shaaban, na ni usiku ambao umepokewa ndani ibada nyingi na amal na adhiya. Moya katika dua ambayo siku yake ni usiku wa yana ni dua Kumail, japokuwa sisi twaisoma kila Lailatul Jumaa, lakini siku hasa inayotakikana ni siku yake dua Kumail ni Lailatul Nisfi min shahri Shaaban. Popale asema kwamba baada ya kufundishwa ile dua ule Kumail na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, alimwambia basi fanya bidii usikose kila Lailatul Jumaa. Akamwambia ikiwa sikuweza, akamwambia basi fanya bidii usikose japokuwa mwezi mara moja. Akamwambia na ikiwa sikuweza, ndo akamwambia basi fanya bidii usikose japokuwa ni mwaka mara moja, ambao ni usiku wa yana kupambaukia yeo Lailatun Nisfi min Shaaban. Vile vile amepokewa al-Imamu Sadiq alayhi salam kwamba babake al-Imamu Muhammad al-Baqir aliulizwa, asema suila al-Baqir alayhi salam, aliulizwa al-Imamu al-Baqir an fadli lailati nisfi min Shaaban, fadla za usiku wa kupambaukia yeo, usiku wa yana, yani wa lailatun nisfi min Shaaban. Faqal, Imam Baqir akajibu akanena, hiya afdalu layali ba'da lailatil qadr. Sikilizani sana hii jumla yake, hiya afdalu layali ba'da lailatil qadr, ni usiku bora baada ya usiku wa nini?
wa Lailatul Qadr. Yani ikiwa usiku bora katika Uislamu ulioko katika namba ya kwanza ni Lailatul Qadri, basi unaofuatilia ni Lailatun Nisfi min Sha'ban. Hiya afdalu layali ba'da Lailatul Qadr. Kisha aendelea Imamu al-Baqir asema fiha, katika usiku huo, yamnahu Allahu al-ibada fadla, Mwenyezi Mungu huwapa waja wake fadla zake, wayaghfiru lahum bimanni, na huwasamehe kwa wema wake. Fajtahidu, jipindeni, fil qurbati ila Allahi ta'ala, kwa kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, yani kufanya mambo ambayo yataweka karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Jumla muhimu ambayo nataka kumaliza nayo ni hili, fa innaha, asema Imamu al-Baqir, hakika usiku hunu lailatun ala Allahu azza wa jalla ala nafsihi, ni siku ambao ameweka ahadi, amejiwekea mwenyewe ahadi Mwenyezi Mungu, amejilazimisha kwamba alla yarudda sailan fi, hatamregesha mwenye kuomba katika usiku hunu. Alla yarudda sailan fiha ma lam yas'alillaha almasiya, muda ambao hajaomba mambo ya upuzi, yani mambo ya maasia, lakini maombi mengine yoyote hayataregeshwa katika usiku hunu. Ndugu zangu wapendwa, katika usiku hunu baraka zake moja ni usiku aliozaliwa mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiye mkombozi wa ulimwengu, naye ni al-Imam al-Hujja al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad. Imepokewa kwamba al-Imamu Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi alizaliwa katika kipindi cha usiku wa maladaku, ya usiku wa kupambaukia 15 Shaaban, katika mui unaoamkuliwa Samura, mwaka wa 255 Hijiria, ukiafikiana na mwaka 868 Miladia. Katika usiku huu alizaliwa imamu huyo ambaye ni kijana wa al-Imamu al-Hasanul Askari, na mama yake akijulikana kwa jina la Narjis, ama wengine wakimuita Raihana na wengine wakimuita Susan. Na wasemekana ni kwamba mama yake ana asili ya Kiafrika na ni katika wanawake watukufu, ni katika wanawake watakatifu ambao si mahala pake leo kuwazungumza zile karama na baraka walizokuwa nazo. Katika majina yake au alqabi zake anaoamkuliwa ajulikana kwa jina la Al-Hujja, Al-Imamu Al-Mahdi, Al-Qaim, Al-Khalafu Salih, Sahibu Zaman, Baqiyatullah, na lile ambalo maarufu alivyopewa na babu yake ni Al-Mahdi, ambalo limetajwa katika riwaya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa, kabla sijaingia kwenye mada nitakao kuizungumza, nataka kusimama kitu kimoja kifupi. Fikra ya kuwepo mkombozi mwisho wa ulimwengu ambaye atakuya kusimamisha uadilifu katika ulimwengu mzima na kuondosha udhalimu ni fikra takriban iko katika dini zote, kabla ya kuwa ni fikra ya madhahabi. Ukienda ukisoma katika Ukristo utapata fikra hii iko. Ukienda ukisoma katika Uyahudi utapata fikra hii ipo, na kuna zitabu zimeandikwa kwa kuthibitisha mambo hayo. Na ukija katika Uislamu, kwa madhahabi yote wanakubaliana kwa hadithi ambazo si moja wala si mbili wala si tatu wala si kumi. Baadhi ya wanazuoni wamekusanya mijaledi, yani karibu zitabu volume 2-3 za kurasa 600 700, wazieleza hadithi peke yake zilizokuwa kumzungumzia Imam Mahdi.
Mmoja katika hadithi hizi ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ahmad bin Hanbal katika kitabu chake Musnad, akinena lau lam yabqa, amepokewa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, lau lam yabqa min ad-dahri illa yawmun wahid, lau katika huu ulimwengu haikubakia isipokuwa siku moja ndio kusimame kiyama, basi la ba'atha Allahu rajulan min ahli baiti, Mwenyezi Mungu atamtuma mtu katika ahli baiti zangu, yamlauha adlan kama muliat jaura, ataijaza ardhi uadilifu kama ilivyojazwa udhalimu. Hii ni imepokewa na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ukienda kwa Abu Daud katika sunani yake amempokea Bwana Mtume asema, la tanqadhi dunya, haimaliziki dunia, hata yamlika al-araba rajulun min ahli baiti, mpaka aje kumiliki Waarabu, yani kuwatawali Waarabu mtu kutokamana na ahli baiti zangu. Katika hadithi kadha wa kadha zimekuja kueleza kwamba Nabii Allahi Isa, kama kwenye Sahih al-Bukhari, Nabii Allahi Isa kwa imani yetu sisi hakuuawa wala hakusulubiwa kama vile wanavyoelezewa, bali Mwenyezi Mungu alimuinua, bal rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu alimpaisha mbinguni, na Nabii Allahi Isa bado uko hai na atarudi pia mwisho wa ulimwengu. Katika riwaya iliyoko katika Sahih Bukhari yasema, kaifa bikum, mutakuwaje nyinyi, idha nazala ibnu Maryam, siku atakapokuteremka ibnu mwana wa Maryamu, yani Nabii Allah Isa. Kaifa bikum idha nazala ibnu Maryama wa imamukum fikum, na aje amkute imamu wenu tayari upo. Sikilizani vizuri sana. Wakati akiteremka Nabii Isa atamdirika imamu wenu upo kati yenu. Imamu wenu akusudiwa nani? Al-Imamul Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Naam, Waislamu wamekhtalifiana. Maarufu kwa madhhabi ya Imamia, madhhabi ya Shia ni kwamba ashazaliwa kisha akaenda ghaiba. Maarufu kwa madhhabi ya Ahli Sunna wasema la, hajazaliwa, atazaliwa. Ingawa kuna wanazuoni ambaye Said Muhsin al-Amin katika kitabu chake Ayanu Shia amekusanya, amewatoa karibu wanazuoni 20 wa Kisuni waamini kwamba pia ashazaliwa. Nitawatajia majina tu baadhi. Mmoja ambaye aamini hivyo ni mwanachuoni anaoitwa Kamaluddin Muhammad bin Muhammad al-Quraishi ash-Shafi'i. Wa pili ni Abu Abdullah Muhammad bin Yusuf bin Muhammad al-Kanji ash-Shafi'i. Watatu Nuruddin Ali bin Muhammad ibn Sabbagh al-Maliki. Wanne Al-Faqih al-Wa'idh Shamsuddin al-Ma'rufu bisibti ibn al-Jawzi. Watano amewataja katika kitabu chake kinachoitwa Al-Bayan fi Akhbari Sahibi Zaman na Kifayatu Talib fi Manaqib Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo ni masala ya ikhtilafu, lakini ninachotaka mimi leo sitaki kuingia kwenye hizi ikhtilafu. Ni masala ya kielimu marefu yataka kujadiliwa. Siku hii ya leo ya tarehe 15 Shaabani, baada ya mapinduzi ya Kiislamu yaliyofanyika Irani, katika zitu alizozifanya Imam Khomeini, moja ni kuna siku alizipa maina. Watu mara nyingi waijua Yaumul Quds. Baada tu ya mapinduzi, Imam Khomeini alitangaza kwamba juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani liwe ni Yaumul Quds Alalami, ni siku ya kukumbukwa Quds. Lakini si peke yake, kuna siku nyingi amezitangaza Imam Khomeini. Moja ni Yaumul Mar'a, siku ya mwanamke ambayo ni siku ya kuzaliwa Nana Fatima alayhi salam. Na moja ni hii siku ya leo tarehe 15, aliwataka Waislamu waifanye hii ni Yaumul Mustadhafin, ni siku ya nani? Ya wanyonge ulimwenguni.
Na neno hili hakulitunga tu yeye, kwa sababu ukirudi katika Qur'ani, aya inayobashiri ukombozi wa Imam Mahdi ndiyo aya iliyotumia neno hili. Wakati Mwenyezi Mungu alipotuambia wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardh wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin, twataka kuwatendea wema nani? Wale walofanywa wanyonge katika hii ardhi, ndiyo tuwajalie wao ni maimamu na ndiyo tuwajalie wao ndio wenye kurithi hii ardhi. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Kwa hivyo neno mustadhaf ambalo Imam Khomeini amelitumia kuamkua siku hii ya leo ni neno lina mizizi ya Kiqur'ani kwanza. Pili, na hapa kidogo nataka mutulie na mutaweza kufahamu ulimwengu wa leo unavyokwenda. Huu ulimwengu umegawanywa kimisamiati, na misamiati hii tumewekewa na watu kwa malengo yao, na mingi ilikuwa ni baada ya zita za pili za ulimwengu. Wazungu walipopigana zita za kwanza, wakapigana zita za pili, mpaka kila mmoja akachoka kupigana, wakaamua kupigwa horomo sibandie watu wetu, na kukaketiwa kupangwa namna ya kuuendesha huu ulimwengu. Ndipo kukatengenezwa kitu huamkuliwa Umoja wa Mataifa, ndio kukatengenezwa kitu huitwa Baraza la Security la Ulimwengu. Hizi zote zombo zilizokuja leo ambazo zaendesha ulimwengu, hizi zimetengenezwa baada ya zita za pili za nini? Za ulimwengu, na kukatengenezwa mustalahati, na kuna watu maalumu wakapewa nguvu fulani kuliko wengine. Ndio utasikia kuna hiyo veto, watu wote ulimwengu mzima waweza kuvoti kwenda huku, mtu mmoja akivoti no ikawa ni no ulimwengu mzima. Hii ni mikakati ilitengenezwa, ndio kukajwa na lugha baadaye, wakati wa zita baridi baina ya Soviet na nani na Magharibi, Soviet Union, kukaja na misamiati ya East na nini na West, kukaja na misamiati ya yamini na nini na yasar, mrengo wa kulia na mrengo wa kushoto. Na hii ni misamiati haitumiki tu, nyuma yake kuna ideology, kuna ideology za kisiasa, kuna ideology za kiuchumi zilikuwa ndio zikipeleka. Kukaja na misamiati ya kusema ulimwengu wa kwanza na ulimwengu wa tatu, au dola zilizoendelea na dola ambazo hazikuendelea, misamiati kadha wa kadha. Qur'ani yagawanya ulimwengu kwenye migawanyo ipi? Sikilizani ile aya Mwenyezi Mungu aliponena, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujaja kaannaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyah. Hakuna east, hakuna west kwenye Uislamu. Sisi si wa east, si wa nini, si wa west. Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Kwa hivyo kwa misamiati hiyo hatuna. Msamiati wa Qur'ani ni hunu, na hii ni utatufaa sisi pia Kenya katika hizi siasa zetu. Katika Qur'ani kuna mabopari, kuna na wanyonge. Hii ndio msamiati wa Qur'ani, na ndio Imam Khomeini alitaka ulimwengu ujipange katika mambo haya, kwamba ima wewe uwe ni katika mustakbirin ama wewe uwe ni katika mustadhafin. Niwape mfano leo, hawa jamaa wamezojitokeza watakao kutuongoza Kenya, wenye Azimio Wenye Kenya Kwanza, wenye wilbaro, wenye kandili, wenye nini, hawa wote mbizi wametujepea senti zetu wote. Mkitaka lugha rahisi, Hupasiana tu kule chamani, kule ndani ya chama huya kukakosana. Kukikosana kule ndani, wale waeme wao hutoka wakaya kwetu wakaifanya ni katika mustadhafina. Ndio hizo hasla, sio? Wanapoifanya kwenye mustadhafina, wakatutia kwenye jahazi, tukawarudisha pale walipopakosa. Wakishakurudi wenyewe uketi pamoja, wakagawanya keki zao. Hii ndivyo ilivyo. Sasa sitaki kuingilia mimi kama wewe mwenyewe ni ODM, wewe mwenyewe ni UDA, wewe mwenyewe endelea pale utakapo, lakini jua uko kwenye chombo twahadawa sote. Usiniilie na lugha za jihadi na lugha za kujikomboa na lugha nini, sote twahadawa. Lini tutakoma kuhadawa? Siku wa Kenya watakapokuamua kwamba si ukabila, kwa sababu kila yule kiongozi wao wa ukabila wanayemtetea ndio mwizi amezowajepea wao kwanza. Kwanza yataka kila kabila liwapige zita wale wamezoketi mbee kuliongoza lile kabila. Na someni historia, sitaki kutaja majina. Someni leo kila wale wamshishio mtu kwamba ni kabila lao wamweshembee, mtu wa kwanza aliowaumiza nani? Ni wao, aliowapokonya ardhi zao, aliowapokonya mashamba, kisha kawa huwazengelea kila mahala kuwapeka. Sijui mupo na mimi jamanini vizuri sana. Haya maneno nyinyi mwayajua zaidi, siwezi kuyazungumza wazi, maanake siku hizi kidogo wako sensitive hawa, ukiwa dara sana huwa matatizo. Ala kulli hal, sasa hivi ndivyo ulimwengu walivyokuwa ukiteza na watu. Amerika itakuilia kwa huku, Mwingereza kuilie kwa huku, Faransa kuilie kwa huku, Mrusia kuilie kwa huku, sijui nani, lakini wote ni nani? Ni mustakbirin, wawanyonya watu wanyonge damu zao na kuibwa mafuta na kuibwa dhahabu na madini. Hivi ndivyo walikuwa wakiupeka ulimwenguni. Sasa vipi tutaleta mabadiliko? Mabadiliko mwanzo yataanza kubadilisha misamiati. Si kubadilisha misamiati kwa ajili ya majina tu, kubadilisha misamiati ambayo italeta ideology ya kisiasa tofauti. Kwa sababu mfano sisi leo twapekeshwa Kenya na ideology za kikabila, na maadamu twapelekwa kwa kikabila, hatuwezi kupambana na corruption, hatuwezi kupambana na mabopari, hatuwezi kupambana na wizi, hatuwezi kurakibisha. Ndio Imam Khomeini akaitaka siku hii ya tarehe 15 iwe ni yaumul mustadhafin. Haiangalii dola, haiangalii rangi, haiangalii kabila, haiangalii dini, haiangalii chochote. Kwa sababu leo mfano sisi tunapokosa elimu bora katika nchi, hakuna ni dini fulani anayekosa elimu bora, ni watu wote. Leo angaliani zitu zinavyopanda bei katika maisha yetu leo ulimwenguni, bei hazibagui, hazikuangalii wewe ni Muislamu wala wewe ni nani si Muislamu wala wewe ni madhahabi gani. Mafuta ukenda ni 6,000 ni 7,000 ni yale yale. Kwa hivyo matokeo ya mabopari ya waathiri wanyonge katika kabila zao zote, katika dini zao zote, katika madhahabi yao yote. Umefika wakati wajipange, na Mwenyezi Mungu ameahidi kwenye Qur'ani kwamba siku zote maamuzi yake yako pamoja na wanyonge. Ametupa mfano katika hii aya nilowasomea, nimalize hotuba yangu, alipotuambia katika Suratul Qasas aya ya 4 mpaka aya ya 7, alianza atuambia inna fir'auna ala fil ard. Ametupa mfano wa mustakbirin, wa ila maksudi si nani? Si Firaun. Inna fir'auna ala fil ard. Ala hapa kwa maana ya nini? Istakbara, yani ni katika wale mustakbirin. Kisha anatutanabahisha, ndugu zangu, napenda musinisikize mimi, muisikize Qur'ani, muje muelewe.
Haya mambo yanayofanyika leo si mapia, yamefanyika kutoka wakati wa Firaun. Hakuna pia kwenye siasa, hakuna pia katika kumalizwa sisi. Alipataje mustakbir kuwa mustakbir? Niwaulize kwa lugha ya kwetu, hawa watu wamezotutawali ambao wamenenepa kwa mabilioni ya pesa na kumiliki maelfu, walipataje kuwa vile? Sikiliza mbinu Mwenyezi Mungu aieleza kwenye Qur'an, inna fir'auna ala fil ardh, Firauni amekuwa kaburu katika ardhi. Kwa nini? Jaala ahlaha shia, aliwagawanya watu mapote mapote. Kwa lugha sisi mpaka tuambiwe kizungu ndio huona mambo ya kielimu zaidi. Divide and ndio hii divide and rule kutoka hakuyayua kizungu wewe kwenye Qur'ani ishazungumzwa. Kutoka hawaya ya wazungu kutugawanya ili watutawale, Qur'ani yatuambia ni mbinu ilitumiwa kwanza na nani? Na Firaun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shia, yani firaqa, mapote mapote, ule Mkristo, ule Muislamu, ule Msuni, ule Mshia, zote, ule Mkikuyu, ule Mjaluo, ule Mswahili, ule Mgiriama, ule sijui kadhaa, endelea, ule wa Muamu, ukitaka kuziteremsha mpaka kwenye kijiji utazipata. Wajaala ahlaha shia, akishakuwafanya nyinyi ni mapote. Angalia jamanini, automatic nyinyi hukosa nguvu. Huwa kila mmoja katika nyinyi anaongoza kipote huona kuwa na nguvu ya kumshinda mwenzake ni kwenda kujiunga na mustakbir. Sijui mmenielewa vizuri sana. Yani mmoya mmoya apambana na watu alfu hawawezi. Atawezaje? Atawagawanya wawe makundi 100. Kisha alijalie kila kundi lione kuweza kuyashinda mengine mpaka ayaungane na yeye, kisha wote watakwenda kuungana na yeye. Ndio hiyo, wewe huwezi kushinda mpaka uende kutafuta tikiti yake. Sijui umenifahamu vizuri sana. Wewe huwezi kuwa mbunge, huwezi kuwa sijui gavana, wewe huwezi kuwa seneta, wewe huwezi kuwa kadhaa, mpaka wewe ukaungane na nani? Na bopari. Ndio hii yastadhifu qauman. Mwenyezi Mungu asema yastadhifu taifa, mara huwafanya hawa wanyonge wa akawainua hawa, mara akakosa akawapokonya nguvu hawa akawapa hawa, akawatezea karata, yani ile mikao yenu. Kisha la mwisho yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum. Mfano tu sasa hivi sisi tuna matatizo ya kuuliwa, tuna matatizo ya kumalizwa kiuchumi, tuna matatizo ya kupotezwa vijana wetu, tuna matatizo ya kushikwa kila siku hapa na pale. Yote yakiaidia kura miezi mitatu tutatia mfukoni, tuyasahau, twende tuwavoti wale wale wanaotushika. Baada ya kutushika turudi tuketi misikitini, ustadhi taka muzungumze mambo haya bwana. Musisahauzishwe mkenda kuvoti ni nani anayewadhalilisha. Musisahauzishwe kwa ulevi wa mkao, kwa sababu wataka mkao wako umshinde mkao wa fulani kwa udhalilifu. Hawa hawa kesho watakuja kuturai, na hawa hawa wajuzi walituangua magaidi. Haya mambo hayasauliki. Ya koti yatapita, ya voti yatapita kwa wiki moja, ya wewe kuzingatiwa ni gaidi ni miaka 5 yataendelea kukunyanyasa, ni miaka 5 yataendelea kukutesa katika mabarabara, ni miaka 5 yataendelea kukupokonya ardhi zako, ni miaka 5 yataendelea kushikwa watu wako, ni miaka 5 yataendelea kutishwa. Kwa hivyo ni muhimu sana angalau kipindi hiki waambiwe, wafahamishwe kwamba sisi munaokuja kwetu sasa hivi kuomba kura ndio wale magaidi. Sasa je, mnataka kura za magaidi? Haya maneno lazima yazungumzwe wazi kiasi hiki mara nyingine.
Tusiketi tukitezwa shere. Hapa ndipo mahala ambapo tunataka tuzione mbinu za kina nani? Za kina Firaun. Yastadhifu taifatan minhum yudhabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, kisha mwisho anena innahu kana minal mufsidin. Na hunu ndio mlango wa corruption. Corruption yaanza wapi? Kwenye istikbar. Istikbari ikisha kutugawanya makundi, ikaenda kwenye kutunyanyasa na kutudhalilisha, tukawa hatuna la kufanya. Wao sasa wakawa hupita wakipiga mapande, wakijepa huku na kule, lakini Mwenyezi Mungu mwisho awaambia wanuridu, nyinyi mwataka, nyinyi mabopari mwataka, na Mwenyezi Mungu asema na mimi nataka annamunna ala alladhina stud'ifu, kuwanyanyua hawa mulowafanya wanyonge fil ardh. Kuna siku itakuja hawa watainuka, hawa watasimama, wanajaalahum aimma, na wao ndio tutawajalia ndio nani? Ndio viongozi. Wanajaalahumul warithin, na wao ndio watakaokurithi hii ardhi. Siku hiyo Mwenyezi Mungu asema wanuriya Firauna wa Hamana, tutamuonesha Firauni na Hamana wajunudahuma, na majeshi yao yote yale ambayo makanu yahdharun, wakiyaogopa yatakuwa. Ndugu zangu wapendwa, hii ndio siku ya wanyonge, lakini angalia tu, ni yaumul mustadhafin, si yaumu dhuafa. Ni siku ya waliofanywa wanyonge, si siku ya walokubali unyonge. Kuna tofauti baina ya maneno mawili. Ni yaumul mustadhafin, si yaumu adhuafa. Mustadhafina ni nani? Ni wale ambao ndani ya roho zao wapambana, hawakubali kunyanyaswa kule, lakini wamezidiwa, hawana la kufanya. Lakini jumla ya kuzidiwa hawakuyabariki yale yanayoendelea, hawakuyaunga mkono yale yanayoendelea, hawayakuwapa nguvu yale yanayoendelea. Hao ndio mustadhafina, Mwenyezi Mungu atakaokuja kuwaokoa. Ama wale walokubali unyonge wakasema hizi ndio reality, kwamba changa lendao hata na sisi twende, hao ni dhuafa ambao Mwenyezi Mungu asema hakubali udhuru wao katika aya kadha wa kadha katika Qur'ani imezungumzwa. Ndugu zangu wapendwa, nataka tu kumaliza kwa neno moja. Unu ni wakati umechacha na ni lazima na sisi tunene, kwa sababu ukipita wakati kama huu hatuwezi kunena. Naona Kenya siasa imeanza kutengenezeka, kuundika magurupu. Manake alikuwa watu bado hawajajua huyu wa wapi, huyu atamuunga huyu, huyu atamuunga huyu, lakini naona shape imeanza kufanya nini? Kujitokeza. Baada ya kujitokeza shape, ajenda ambayo siku hizi iko moto juu ya meza inaozungumzwa ni ajenda ya vice president. Pande zote yani, Azimio na hunu upande wa pili, na kama kuna upande wa tatu, kila mtu azungumza naibu ya rais. Napenda kushiria jambo hili kwa muondoko wangu kama mtu wa Lamu, na mimi siku zote hupenda kuzungumza kwa angle ya Lamu. Ikiwa idadi ya wageni waliongea Amu kwa miaka 50 au 60 imewapa haki kama kunavyozungumzwa leo ya wao kumiliki viti fulani, hawa Waislamu Kenya wana umri gani? Kwanza. Pili, wana percentage gani? Pili. Tatu, kuanzia 1993, 1963 mpaka leo ambao twatagua rais wangapi? Watano. Lakini ukiondosha hawa marais wawili, Kibaki na nani? Na Uhuru. Ukirudi Moi na Kenyatta, walowahi kuwa ma vice president Kenya watu wangapi? Si 5 kwa 5. Wakati wa Moi kuna watu kadhaa, sio? Je, hakujawa na nafasi ya angalau wa vice president Muislamu Kenya? Hili ni suala latakaliulizwa.
Kama hii ni si nchi ya kidini, kama hii ni si nchi ya kikabila, kama hii ni nchi ambayo kila mmoja ana nafasi kwa mujibu wa idadi ya watu na kwa mujibu ya uraia wako na nini, haujafika wakati kuzungumzwa maneno haya? Kuna kabisa watu wote wazungumza ni nani ataridhisha Mount Kenya aipatie Vice President ili ipate kumuunga. Waislamu wako wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.